Kweli binti yangu, naomba nikwambie kama unavyoniona ni mtu ambaye najiheshimu. Kikweli jambo ambalo nataka nikwambie, kikweli mimi nakupenda. Rangi yako, wigi lako hilo, na kufananisha na watu wakina Esther.
Yesu!
Kwenye maandiko huku wapo. Kwa hiyo mimi kama utanikubalia kwamba kweli uwe mke wa mtumishi, mimi nina makanisa matano. Na kupiga manne, mimi nabaki na moja na pambana nayo. Sijui umenielewa hapo binti yangu. Kwa hiyo kama utakuwa umenielewa hapo, nadhani utakuwa
Sikiza nikwambie mtumishi. Kuhusu swala mimi kukuelewa ni nimeshakuelewa kwa sababu nilikuwa nakuzingatia kitambo sana.
Hebu subiri. Mimi mbona kama hapa naona naongea na jinsia mbili?
Jinsia mbili tena kwa vipi sasa mtumishi?
Hapa mimi naona kama naongea na jinsia mbili. Kwa sababu wale mapepo nao yaombeaga huko leo naona kama ndio nimekutana nalo hapa.
Hapana mtumishi.
Asamani, hapo hatutaweza kuelewana.
Kwa tuondoke hapa.
Bora kuondoka ni Bora kuondoka ni
Mtumishi.
Kwa kumalizia mtumishi, unaambiaje watu wako?
Ndio baba. Eti baba tena mama. Kwa kumalizia, ndugu mtazamaji, nitaka kuambia kwamba wapenzi wote wa kipindi cha Maombi Online, leteni maombi yenu tuombe, Bwana anatenda. Kwa mfano juzi hivi nilimwombea kijana mmoja alikuwa hajawahi kupata mtoto tangu aoe. Nikamwombea, sasa hivi mke wake ana mimba. Hapa tuna wiki kadhaa tuenda kupata mtoto. Ngoja kijana, njoo utoe ushuhuda hapa.
Umekucha, kumekucha.
Kijana wangu huyo, anga. Wape ushuhuda.
Shalom shalom.
Shalom.
Sasa namshukuru mtumishi wangu ameniombea sasa hivi watoto wangu wawili nimewapeleka shule international.
Angalia
Wale ni watoto wa mjomba. Lakini sasa watoto wangu nakataje?
Nimekupa hela wakatae tu.
Yesu!
Bwana, wiko kweli bwana, wale ni watoto.
Hebu anga, naomba uende, naomba uende, naomba uende. Huyu naona kama amechanganyikiwa, tumwache tu na mambo yake.
Hapana, anaonekana mzima yule.
Amechanganyikiwa mama.
Mtumishi, umesema kwamba hakuwahi kupata watoto, sijui mtoto, mke wake kahangaika mimba.
Ndio. Ndio.
Umewaombea amepata mimba.
Ndio.
Inakuwaje sasa hivi anasema na watoto?
Naam?
Inakuwaje sasa hivi anasema na watoto?
Mbona uko mbali wewe? Naam?
Unasemaje sasa hivi ana watoto? Anasema na watoto sasa hivi.
Ndugu mtazamaji, eti, naam?